Nisha, hongera sana kwa kupendeza ise.
Asante sana my dear, asante.
Okay, tumeona umefika kwenye huu usiku wa leo, shughuli ya Irene Uwoya akiwa kama rafiki yako, pengine una kipi cha kuzungumzia?
Kikubwa napenda nachokifanya na nimekuwa nimeshawishika zaidi na huu usiku wa leo. That's why nikasema wacha na mimi leo nijumuike.
Okay.
Yeah.
Style uloivaa pamoja na hiyo crown hapa inamaanisha nini?
Princess. Unajua
Princess of.
princess wa mimi mwenyewe.
Okay.
Yep.
Tukizungumzia wasanii wa Bongo Movie, nyie mmekuwa ni watu fulani hivi ambao sasa hivi tuseme kama mmeterminate movies na vitu kama hivyo. Watu wengi sana tunaona wana shift, wanafanya issues nyingine. Irene Uwoya leo ni gays tu ni kwamba anafanya kitu tofauti kabisa na masuala ya movie. Nafikiri nawe utakuwa umepata hiyo taarifa kwa sababu pia ni mgeni mwalikwa. Unafikiri ni kwa nini movies sasa hivi mmekuwa hamfanyi, mnageukia kwenye vitu tofauti kabisa na masuala ya movie? Ni kitu gani ambacho kina happen mpaka mnafanya vitu kama hivyo?
Mtu anakuwa anafanya kitu kile kwanza anakuwa anakipenda. So unaweza ukawa bongo movie lakini pia unapenda utangazaji kama wewe. Lakini pia anapenda kuwa mwanamuziki, lakini bongo movie ilitangulia ya kwanza.
Yeah.
So kuna kile kingine ambacho anaweza kukitambulisha baada ya kitu fulani. Yeah, so kikubwa kama kina maslahi ni vizuri kukifanya.
Okay.
Yeah.
Nisha sasa hivi umekuwa mtulivu sana.
Yeah.
Sio kama ilivyokuwa zamani, kesho Nisha, kesho Nisha, kesho kutwa tena. Sasa hivi umekuwa mtulivu. Labda nini kimekufanya utulie kiasi hiki? Kuna ndoa inakaribia au kuna jamaa ametia loki nene kiasi kwamba hutaki kabisa kutikisika?
Kwanza niko single, hamna jamaa, hakuna jagajaga wala jukujuku. Niko mwenyewe. Kikubwa ni kwamba nimekuwa na nimefocus sana kwenye maisha yangu kwa sababu Nisha leo msichana, lakini kesho ni mama, kesho kutwa ni bibi, kesho kutwa ni nani. Kwa hiyo kuiandaa bibi yangu ya kesho, lazima leo nitengeneze msichana au mama aliye bora zaidi.
Okay, Nisha una kipaji kikubwa sana, lakini tunaona pia wasanii wanamia kwenye series na vitu kama hivyo. Wewe tunakuona uko kimya, umemute kidogo. Why?
Surprise. Mwaka huu huu.
Kwenye huu utulivu narudi tena. Nisha ni moja kati ya mabinti ambao wana fan base kubwa, amefanya vitu vikubwa na wanatambulika sana. Lakini sijawahi kuona au kusikia umetamani kuwa na tattoo. Hii imekuwaje hii?
Tattoo sio kitu ambacho nakipenda, cha kwanza. Alafu mimi nimesoma sana dini. Na watu nitawakwaza, lakini najua tattoo inamaanisha nini kwenye mwili. Ni kitu ambacho kukitoa ukishakufa hakiwezi kufutika. So siwezi kuweka alama ambayo nikija kufufuliwa nafufuka nayo. Yeah. Vingine vinaweza kaviweka ukavitoa, mambo mengine yakaendelea.
Hivi ikitokea umeolewa na mume wako akakupiga ndani ya ndoa, uko tayari kutoa hayo mambo nje? Yaani kwamba ikitokea anakupiga ama anakufanya chochote ambacho anakuembarrass wewe, unaweza ukatoa nje ama kwenye mitandao unazungumzia?
Nje wapi? Kwenye mitandao siwezi.
Okay.
Yeah. Ila kwenye familia, wazazi wetu naweza.
Ukikutana na mtu kafanya hilo tukio unamwambia nini?
Siwezi kumwambia chochote kwa sababu sijui kwake yeye kuna chochote kipi ambacho mimi sikijui. Yeah, kila mtu ana kile ambacho amekutana nacho ambacho mimi sijakutana nacho. So mpaka mtu kaamua kuongea mbele ya hadhira ana maana yake. Yeah.
Speaking of Bongo Movie, wewe ni mmoja kati ya watoto wa kike ambao unafahamu industry ya Bongo Movie. Sasa hivi kwa muono wako mpaka sasa hivi ni msanii gani wa Bongo Movie wa kike ambaye unamkubali sana, ambaye anafanya vizuri?
Bongo Movie sasa hivi ndo kwanza imeanza kurudi tena na hizi series.
Okay.
Yeah, so siwezi nikaeka moja kwa moja kwamba fulani anafanya vizuri wakati ndo kwanza tumeanza kurudi rudi.
Okay.
Umeshanielewa? Yeah.
Unafikiri kabisa series zinaweza zikawafanya mkarudi kwenye ubora wenu, kwa sababu tunaona hamjajipanga kabisa ku make sure kwamba soko lenu linarudi pale ambapo lilipokuwa limeishia zamani, kwa sababu you guys mnafikiri kwamba tukiweka tu kwenye online kama wasanii the way wanavyofanya kwamba tunaweka movies zetu kwenye apps, tunarudisha masuala ya series na vitu kama hivyo, tunaweza labda tukarudi kwa ukubwa huo, lakini hamuoni kwamba kama kuna baadhi ya watu mnawaacha nyuma kwa sababu they didn't even understand kwamba how they can use those apps na vitu kama hivyo, ama unakuta kuna watu fulani hawana time kabisa kuangalia TV na vitu kama hivyo. Mtu anaenda kazini, akirudi kachoka, analala, haangalii hizo movie. Mmejipanga vipi kurudisha industry ya movies kwenye ubora wake ambao uliokuwepo?
Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua. Hata sisi ambao tupo kwenye hizo vitu za mitandao tulikuwa hatujui, lakini sasa hivi tunajua. So na Watanzania wanapenda kujifunza.
Na imani kwamba kwenye huu mdogo mdogo ambao tumeanza na decoder hizi, tumekuja huko kwenye mitandao. Kwa hiyo tutajifunza, mwisho wa siku na sisi tutakuwa kama wenzetu jinsi ambavyo walivyo. Yeah.
Nisha, mimi nataka kujua unaolewa lini? Wewe ni moja kati ya wanawake ambao wako very positive, yani tukizungumzia masuala ya kuwa na mume, familia, kujitambua and stuff like that. Tunataka kujua.
Sina mchumba, kwa hiyo siwezi kujua naolewa lini.
Wacha we.
Are you ready to mingle?
Yeah.
Mwanaume design gani ambaye unamkubali sana?
Ambaye ananikubali.
Ambaye anakukubali? Ni okay, awe maarufu, asiwe maarufu.
Yeyote ambaye Mungu amenipangia.
Kuna mwanaume yoyote ambaye umemng'atia lips ukimuona unaona kabisa hapa yani mimi namtamani kila siku, afu ukashindwa kumwambia?
Kama mwanamke sometimes unahisia ukiona mwanamume, mimi napenda mwanamume mrefu mwembamba kama huyu kaka.
Star yoyote maybe.
Eh, ndio.
Okay. Okay, star yoyote maybe.
Hapana.
Haujawahi kutamani star yoyote? Okay, kwenye nyumba yako umerudi nyumbani siku hiyo unakuta Juma Jux kakaa pale, unakuta Alikiba kakaa pale, unakuta Harmonize kakaa pale, Alikiba pia kakaa pale. Afu wote wanahitaji mwanamke wa kumuoa ambaye ni Nisha ndo anaingia ndani.
Umesahau mtu mrefu.
Wewe
Gabo pia amekaa pale.
okay, wewe uko tayari kumingle na mtu wa design gani ama karata yako inaangukia wapi ili uweze kuolewa?
Hapo tatizo, kuna mtu ambaye ninampenda yeye kama yeye, lakini ni mfupi.
Okay. Ambaye ni Harmonize. Okay.
Alafu kuna mtu ambaye napenda body lake, lakini kimambo mengine mengine siwezi Mungu ambao anajifunga.
Hayuko sawa.
Embu wewe unawataje? Ni nani unampenda kivipi? Yupi? Nani?
Tunajaribu kuelewa kama mtu mfupi hapo kuliko wote ni Harmonize.
Ni Harmonize. Okay.
Mtu mwenye bodi lake ni Juma Jux.
Ambaye hayuko vizuri kwa mama.
Ambaye yeah.
Kwenye.
Ehe.
Wote nawapenda, lakini siwezi kuwapenda kimambo mengine.
Sawa.
Mbona kama umewakataa ghafla?
Tumebaki na wawili mpaka sasa hivi. Tumebaki na Alikiba, tumebaki na Gabo.
Alikiba napenda sauti yake. Yeah.
Wow.
Alafu mrefu, ana body, yani ile body naoipenda ile. Yani kila mtu wote nawataka. Sababu huyu ana body nzuri, huyu ana sauti nzuri, huyu ana sura nzuri jamani.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na uenjoy show.
Asante.
Okay.
Lakini ni mfupi.
Ambaye ni Harmonize. Okay.
Alafu kuna mtu ambaye napenda body lake, lakini kimambo mengine mengine siwezi Mungu ambao anajifunga.
Hayuko sawa.
Embu wewe unawataje? Ni nani unampenda kivipi? Yupi? Nani?
Tunajaribu kuelewa kama mtu mfupi hapo kuliko wote ni Harmonize.
Ni Harmonize. Okay.
Mtu mwenye bodi lake ni Juma Jux.
Ambaye hayuko vizuri kwa mama.
Ambaye yeah.
Kwenye.
Ehe.
Wote nawapenda, lakini siwezi kuwapenda kimambo mengine.
Sawa.
Mbona kama umewakataa ghafla?
Tumebaki na wawili mpaka sasa hivi. Tumebaki na Alikiba, tumebaki na Gabo.
Alikiba napenda sauti yake. Yeah.
Wow.
Alafu mrefu, ana body, yani ile body naoipenda ile. Yani kila mtu wote nawataka. Sababu huyu ana body nzuri, huyu ana sauti nzuri, huyu ana sura nzuri jamani.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na uenjoy show.